Asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nataka nikwambie mambo ambayo kama mzazi nikisikia tukikaa tukizungumza na wazazi wengine wakiniambia yananiumiza sana. Sasa nataka kujua wewe unafanya nini ukikumbana na masuala hayo. Kwa mfano, mtu anakuuliza, "Mama malezi, mie mtoto wangu yu katika saba la mwisho," na kuomba angalie video inayosema sheria 777 kwenye malezi. Sasa mtu anakwambia, "Mtoto kashanishinda huyu, mi namwacha." Mi wanajiuliza, unamwachia nani? Sema mtoto unamwacha, unamwachia nani? Mtoto wako atakuwa salama au atazidi kuwa katika hali mbaya zaidi kuliko hiyo ambayo tunataka kupambana nayo sasa hivi? Au mtu anakwambia, "Mi namwacha dunia imfunze." Wewe unajua dunia itamfundisha nini? Uko tayari kupokea mafunzo akisha kufunzwa na dunia? Waswahili wanasema ng'ombe akivunjika guu anarudia zizini. Sasa akirudi zizini kwako, uko tayari kumpokea na kishavunjika guu, au tunatibu vidonda viwili wakati huo? Unajua, naelewa ulezi sio rahisi, na siku zote nasema, mara nyingi utasikia katika video zangu nasema ulezi si rahisi, ulezi una changamoto. Kwa hiyo tujitahidi, ikifika time watoto tuwaombee sana dua, watoto tukae nao tuzungumze nao kwa hikma kuliko maguvu. Kuzungumza naye kwa hikma haimaanishi kwamba ustahamili tabia zake mbaya anazofanya. Pia sisapoti malezi ya dekeza dekeza, lakini nasapoti malezi ya kuzungumza mtoto kwa hikma na kwa busara. Kwa mie nachukua nafasi hii kumwomba Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika malezi, lakini na sisi pia tupitishe jitihada zetu. Asalamu alaikum.